Utukufu na heshima na baraka zina wewe. Utukufu, utukufu na heshima na baraka zina wewe. Utukufu na heshima na baraka zina wewe. Utukufu, utukufu na heshima na baraka zina wewe. Kusema asante kwa kuwa Baba unatupenda. Hatuna budi kupiga magoti tukikusujudu Jehova. Hatuna budi kusema asante kwa kuwa Baba unatupenda. Hatuna budi kupiga magoti tukikusujudu Jehova. Utukufu, utukufu na heshima na baraka zina wewe. Utukufu, utukufu na heshima na baraka zina wewe.
Mathayo 21:33 hata 46. Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mzabibu, akalizungushia ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakamata watumwa wake, huyu wakampiga, na huyu wakamuua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatendea vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao, akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue, tutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mzabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mzabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine waliomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya lile jiwe atavunjika vunjika, naye yeyote atakayeangukia litamsaga tikitiki.
Wakuu wa makuhani Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliwaogopa mkutano, maana wao walimwona kuwa nabii.
Kwa kuwa mimi ni mtoto wako. Nitasema ndio, e Bwana, kwa sababu umenilinda, umenitunza, umenibariki, umeniongoza. Niko mbele zako majira haya, e Bwana. Nitasema ndio kwa kuwa ukuu wako na uweza wako inapita ufahamu wa fahamu zetu, inapita mipaka ya uelewa wetu. Wewe Mungu unabaki kuwa ni Mungu. Wewe Mungu ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye baraka, ni Mungu mwenye neema, ni Mungu wa upendo. Kwako kuna chemchemi ya uzima, kwako kuna neema nyingi, kwako kuna baraka nyingi. E Bwana, nitasema ndiyo, maana nitaketi miguuni pako nikijua hakika Bwana utasema nami. E Baba, sema nami, sema na maisha yangu, sema na nafsi yangu. E Baba, sema nami e Bwana, niisikie sauti yako, useme nami e Bwana, nijitambue jinsi nilivyo dhaifu, nije mbele zako kwa toba ya kweli. E Bwana, unibariki, uniongoze, unihuishe e Bwana, unitunze e Bwana. Kumbuka neema, kumbuka rehema, kumbuka uaminifu wako e Bwana. Tazama ni mhitaji, naja kwako jinsi nilivyo. Tazama Bwana, nakuja jinsi nilivyo. Umebeba madhaifu yangu, umebeba na fadhaa zangu, nihuishe kwa upya Bwana, nistahili, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo zikae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 21 mstari ule wa 33 mpaka ule wa neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye angukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mfano wake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliogopa makutano, kwa maana wao walimwona kuwa nabii. Katika somo hilo ambalo tumelisikia, kuna wawakilishi makundi, kuna wawakilishi kama wanne wanawakilishwa katika somo hili. Naona wakiwepo wawakilishi wanne. Sasa nitajaribu kuona kwamba sisi wote tuliokusanyika leo tunawakilishwa na kundi lipi kati ya hao wanne. Pale mwanzoni tunamuona mwenye nyumba, mwenye shamba, Ambaye yawezekana shamba ni lake, yeye ni mmiliki, ama tungeweza kumwita mwekezaji. Yeye ndiye mwenye lile shamba na amegharimika kulipata lile shamba. Lile shamba yawezekana amelinunua, yawezekana ni la kwake binafsi. Lile shamba amegharimika kuweka fedha yake pale. Tunaambiwa ameweka ugo, yani fence, amelizungushia lile shamba kwa ajili ya usalama, lakini ameweka mnara kwa ajili ya ulinzi, lakini ameweka shimo, na lile shimo akaweka shinikizo. Shinikizo ni nini? Kwa sababu shamba lile ni la mzabibu, shinikizo ni aina fulani ya mashine ambayo inatumika kusaga zabibu ili upate juisi. Kwa hiyo ni kama ameweka na kiwanda ndani ya shamba. Kwa namna hiyo amegharimika kuweka fedha nyingi ndani ya shamba lile kwa makusudi kabisa, ili apate faida atakaporudi kutoka safari yake ambayo amekwenda. Yaonekana kwamba bwana huyu ana mashamba mengine ama ana miradi mingine, kwa hiyo amewekeza hapo na anahitaji kuondoka kusafiri. Huyu ni mmiliki wa shamba. Huyu ndiye anayewakilishwa kama mtu namba moja katika shamba na katika somo ambalo tumelisikia. Lakini kuna kundi la pili. Kundi la pili linawakilishwa na watu walioitwa wakulima. Hawa wakulima yawezekana ni watu ambao hawana shamba, hawana fedha, hawana ajira, yawezekana hawakuwa na kazi yoyote ya kufanya. Bwana huyu mwenye shamba alipokwisha kuweka mambo yake, amekwenda kuwatafuta hawa, ama wameomba, ama wamekuja wenyewe, ama wametafutwa, lakini kwa vyovyote vile wamefika kwenye lile shamba, wakapewa kazi za kufanya, wakakaribishwa shambani, wakaelekezwa jambo la kufanya na wakaelewa, wakaingizwa kama wakulima. Hapa tusitumie neno wakulima, nadhani tuwaite vibarua, kwa sababu kibarua anakwenda kufanya kazi kwa mtu mwingine kwa kusudi la kupata faida, kwa kusudi la kunufaika kutokana na kazi aliyopewa na bwana wake. Hili ni kundi moja. La pili ambalo inawezekana, na mimi ninavyoona, yawezekana linatuwakilisha sisi wote. Yawezekana hatujawahi kuwa vibarua wala wakulima, lakini kundi hili nadhani ni letu, ama tuliite ni letu. Kwa siku hii ya leo tuliite ni letu. Baadaye tutaona kama hatufiti katika kundi hilo, tutatafuta kundi lingine la kwenda, lakini mimi nadhani tunafiti katika kundi hili. Kuna kundi la tatu ambalo limeitwa la watumwa. Watumwa hawa ni watu wale waliotumwa na yule bwana kwenda kuwaona wale wakulima au kuwaona wale vibarua. Hawa ni watumwa tu, ni wajumbe tu, walipeleka ujumbe tu, walitumwa na yule bwana, haijalishi ilikuwa muda gani. Lakini wataalamu wa Biblia wakati wa Yesu wanasema yule bwana alisafiri kwa miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 ameliacha shamba lake kwa vibarua wale, na wale vibarua wamelima, wakalizoea lile shamba, wakavuna, yawezekana wakapata manufaa makubwa na wakasahau labda kwamba yule bwana angerudi. Lakini baada ya miaka hiyo 5, kama wanavyoeleza hawa wataalamu wasomaji wa Biblia wakati wa Yesu akitoa mifano hiyo, wanasema alikaa miaka 5. Na baada ya miaka 5 wajumbe hawa ndio wanatumwa kwenda kwa wale wakulima, kwa wale vibarua, na hakuna ujumbe wowote, message yoyote iliyotangulizwa kabla ya wao kufika kwa wale wakulima. Wamekwenda wakawakuta wale wakulima. Okay, hilo ni kundi lingine tuliite la wajumbe. Hawa ni wajumbe tu, wametumwa na bwana mwenye shamba. Kundi hili nadhani tuliite ni watumishi wa Mungu, tuliite ni manabii, tuliite ni mitume, yawezekana wainjilisti, yawezekana walimu wa neno la Mungu, na yeyote ambaye anachukua ujumbe wa Mungu kuupeleka mahali, na yeyote ambaye anatumwa na Mungu kwenda kupeleka habari ya Injili. Tuite hao ndio kundi hilo la hao watumwa ambao wametumwa na bwana mmiliki mwenye shamba. Lakini kuna kundi lingine. Kundi lingine ni la mtu mmoja, ni la mtoto. Mtoto huyu anaitwa kwamba ni mtoto wa mwenye shamba, lakini yuko peke yake, ni mmoja, na yeye anatumwa kama kundi la tatu, kundi la nne, ili aende kuwaona wale wakulima, wale vibarua. Anao ujumbe aliopewa kutoka kwa baba yake. Nadhani huyu, kwa mazingira ya somo letu, huyu awe ni yule mtoto ambaye wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo, walipanda mlimani na wakakutana na Musa na Eliya katika mlima ule, na utukufu wa Mungu ukashuka mahali pale, na wingu likawafunika mahali pale, Na sauti ikatoka kwenye wingu lile ikasema, huyo ndiye mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye, msikieni yeye. Nadhani katika somo letu tumpe nafasi hiyo. Kila msomaji wa Biblia atafahamu kwamba huyu ni nani. Hebu tusimtaje jina kwa sasa, lakini tuamini kwamba ndiyo huyo. Hii ndiyo picha halisi ya kazi iliyofanyika katika lile shamba na wawakilishi wale ambao wako katika lile shamba na wale waliotumwa. Sasa nirudi katika kundi lile la kwetu. Natamani tufahamu kwamba sisi kwa nini tumefanya vile tulivyofanya. Kwani tulifanya nini? Kwani wale wakulima wale vibarua walifanya nini? Vibarua wale walikaa wakilima shamba lile kwa miaka 5 kama nilivyosema. Inawezekana wakajisahau kabisa kwamba waliwekwa kama vibarua. Inawezekana wakapata manufaa makubwa kwenye lile shamba. Inawezekana wakasahau kabisa kutokana na matunda walioyapata kwenye lile shamba, wakasahau kwamba kuna ahadi ya Bwana wao. Kuna ahadi ya Bwana wao kwamba atarudi. Lakini wakaona muda umesonga sana. Wakaona kuna kuchelewa sana. Kwa nini amechelewa sana? Na hata hakuna habari kwamba atakuja lini. Wakaona kwamba basi, wakajisahau, ubinadamu kawaingia, wakajisahau kabisa, wakawa wanatumia shamba kama lao, wanavuna mavuno kama yao, wanatumia matumizi kama yao, wanaendeleza familia zao, wanatunza watoto wao, wanaendeleza kila kinachowezekana kwenye lile shamba kama wao. Wamejisahau kabisa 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 kwamba kuna ahadi ya Bwana wao kwamba atarudi katika shamba lile. Mungu atusaidie sana. Inawezekana watu hao ni sisi. Inawezekana watu hao ni wewe na mimi. Tunajifunza nini katika jambo hili? Wapendwa, jambo la kwanza tunaloweza kujifunza katika jambo hili kwamba huyu mmiliki, huyu mwekezaji moja kwa moja ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye vyote. Mungu ni mtawala, Mungu ni mmiliki, anatawala vitu vyote. Vyote vinavyoonekana duniani ni vya kwake, kama Zaburi ya 24 inavyosema kwamba vyote viujazavyo ulimwengu, nchi na vyote viijazavyo ulimwengu na wote walio ndani yake ni mali ya Bwana. Huyu namba moja mmiliki ni Mungu mwenyewe, maana vyote ni vyake na sisi wenyewe tu mali yake. Huyu ni Mungu, amewekeza, ameweka mali zake kama tunavyoona katika kitabu cha Mwanzo. Aliumba vyote, akaviweka vyote mpaka siku ya sita ndiko akamtengeneza huyu mtu, akamwambia okay, sasa nenda ukamiliki hivi vitu, ukavitawale, ukavitumie, lakini akitegemea kwamba katika kuvitumia yeye atapata nafasi ya kumshukuru Mungu, lakini atapata nafasi ya kunufaika na vile vitu. Huyu Mungu ndiye ambaye vyote vyatoka kwake, na sisi tu watu wake, tena tu kondoo wa malisho yake. Yeye ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wake. Ametutuma tukae kwa kitambo kidogo. Tumekaa kwenye hilo shamba, mimi na wewe tumetumwa kukaa kwenye hilo shamba kufanya kazi ili tumtolee matunda, ili tumpe matunda ya kazi yetu. Tunapoendelea kutumia aliyowekeza kwako, unapovitumia hivyo vitu, ujue hakika kwamba kuna siku ya kutoa hesabu, maana wewe ni wakili wa Bwana, na katika uwakili wako utatoa hesabu, na siku moja imewekwa ya kutoa hesabu. Wakorinto 2:5-10. Wakorinto wa pili 5:10 anasema, maana kwa maana imetupasa sisi sote kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, na kila mmoja wetu atalipwa ijara ya mambo aliyoyafanya kwa mwili, ikiwa ni mema au ni mabaya. Kwa hiyo kuna siku ya kutoa hesabu. Kuna siku ya kutoa hesabu, na tunatakiwa hesabu zetu ziwe nzuri, na Mungu atapima hesabu zako kwamba zikoje. Wapendwa, natamani hesabu zako zikae vizuri. Natamani hesabu zako uzitunze vizuri. Natamani uwe na moyo wa kutumia kwa shukrani vile ulivyopewa, kwa sababu kuna anayetaka matunda kutoka hivyo ulivyo navyo, naye hata kawia kurudi kama tunavyodhani kwamba amekawia, hata kawia kurudi kama tunavyofikiri kwamba amekawia. Siku ya kuja ipo, naye atakuja kwa kuwa aliahidi.
Huyu mwenye mali atarudi. Huyu mzee mwenye shamba alirudi baada ya miaka 5 kama wasemavyo wale wataalamu, lakini sisi tunajua ipo siku na saa ambayo Bwana yule aliyetuajiri atarudi. Huyu atakaporudi anahitaji kupata nini kwetu? Tutapata kutoa hesabu ya vile tulivyotakiwa. Hivyo ni nini kinachotakiwa kati ya mawakili hawa, kati yetu sisi mawakili? Ni kwamba sisi mawakili tuwe waaminifu. Katika 1 Korinto mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili, maneno ya Mungu yanasema mtu na atuhesabu hivi ya kwamba tu mawakili, tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. 1 Korinto 4:1-2, kwamba tu mawakili wa Mungu, tumepewa kuzijua siri za Mungu, tumejua kufahamu mali za Mungu, tumeonyeshwa shamba la Mungu, tunajua jinsi ya kukamua zabibu kwenye shamba la Mungu, tunajua jinsi ya kukamua machungwa, watu wa Tanga mnalima machungwa, tunajua namna ya kulima mahindi, tunajua namna ya kufuga, tunajua namna ya kulea watoto. Umesikia mchungaji akitangaza semina ya ndoa. Tunajua namna tulivyopata wenzi waume kwa wake, tunajua namna ya kuzichunga na kuzilinda ndoa zetu. Tutaulizwa habari ya ndoa, uaminifu wetu katika ndoa zetu, uaminifu wako katika shamba lako, uaminifu wako katika malezi ya watoto wako, uaminifu wako katika kutunza watoto wako, uaminifu wako ukoje? Maana Bwana atarudi na tutahitajiwa kutoa hesabu. Mungu atusaidie sana ili tuwe waaminifu. Inayotakiwa katika ile 1 Korinto 4:1-2 anasema basi inayotakiwa ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kinachotakiwa kati ya hao mawakili ndiyo mtu aonekane kwamba ni mwaminifu. Wapendwa, hayo ndiyo makundi ya lile somo letu na ambalo mtoto wa nne, mtoto wa mwenye shamba bado hatujamgusa. Lakini kwa habari ya hili kundi la tatu ambalo mwenye shamba ametuma kundi la kwanza, wale vibarua na wale wakulima wakawaua, akawa mvumilivu sana, akatuma kundi la pili wengi zaidi kuliko kundi lile la kwanza. Kuna maana yake pale. Akatuma wengi zaidi kuliko kundi lile la kwanza. Kundi hili la hawa watumwa, kama nilivyotangulia kusema, ni hawa manabii, ni hawa mitume, ni hawa watumishi wa Mungu, ni hawa wachungaji wa leo, ni hawa wainjilisti wa leo, ni hawa waliotumwa kulipeleka neno, ambao Mungu sasa anasema, e Yerusalemu, Mathayo 23:37, e Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimehitaji kuwakusanya watoto wako kama kuku wakusanyavyo vifaranga chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka. E Yerusalemu. Mungu anaomboleza juu ya Yerusalemu. Mungu anaomboleza juu ya watumishi wake kutokupokelewa. Mungu anaomboleza juu ya watumishi wajumbe hawa waliotumwa kwenda tu kupeleka ujumbe wa neno la Mungu, kuwaambia kwamba Bwana wenu anakuja, kuwaambia kwamba tunzeni uaminifu wenu, kuwaambia kwamba lindeni ndoa zenu, kuwaambia kwamba mmewekwa kwenye shamba la mizabibu, hebu tunzeni hii mizabibu, kuwaambia kwamba Mungu atahitaji kutoka kwenu, kuwaambia kwamba tunzeni uaminifu wenu. Hawa ni wajumbe waliotumwa na yule Bwana mwenye shamba, ni yule mwekezaji mkuu ambaye ni Mungu Baba yetu wa mbinguni. Wajumbe hawa waliuawa. Ndio maana Mungu anaulilia Yerusalemu akiwaambia, anauombolezea Yerusalemu akiwaambia, mbona unawaua wale waliotumwa kwako? Unawatesa wale waliotumwa kwako? Kwa nini hao ni wajumbe tu? Kwa nini umewaua? Na tunaona katika mapokeo ya Kiyahudi yanathibitisha kwamba Isaya nabii alikatwa kwa msumeno wa mbao vipande viwili, lakini mapokeo ya kanisa la kwanza yanakiri kwamba nabii Yeremia alipigwa kwa mawe hadi kifo akiwa nchi ya Misri. Lakini katika Ibrania 11:37 Ibrania anasema walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa msumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo, ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Tunaona jinsi ambavyo wimbi la manabii, watumishi wa Mungu, Jinsi ambavyo mitume wametendwa vibaya pale wanapopeleka neno la Mungu. Lakini wapendwa, si hivyo tu, tunamuona Stefano, mtu wa Mungu Stefano akipigwa kwa mawe mpaka kufa. Na ni pale alipodhihirisha kweli kwamba Mungu alianza mpango wa ukombozi wa wanadamu tangu zamani. Tunaona Stefano akitolewa nje ya mji na kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Lakini si hivyo tu, Stefano akidhihirisha habari za atakayekuja, yani Yesu Kristo, yule mtoto pekee wa Mungu, kwamba huyo naye alikuja kwenu akakaa kwenu, na huyo naye pia mkamuua. Ndipo pale walipomsagia meno Stefano, wakamtoa nje ya kijiji, wakampiga. Wapendwa, hili ni lile kundi ambalo limeteswa, ni lile kundi ambalo limepigwa, ni lile kundi ambalo kwa kuwa wajumbe wa Mungu tu wamepata shida katika kupeleka ujumbe wao. Na hili kundi linahitaji nini? Hili kundi kwetu ni la thamani sana. Hili kundi kwetu sisi linatuletea ujumbe wa Injili, habari njema ya wokovu. Tuwatunze sana watumishi wetu, tuwatunze sana wachungaji wetu, tuwatunze sana manabii wa zamani hizi, tuwatunze sana wale waliopewa kazi ya kupeleka ujumbe wa neno la Mungu, tuwatunze sana wale waliopewa dhamana ya kulisimamia na kulilinda neno la Mungu. Tuwatunze na tuwaheshimu, tuone kwamba hawa ni wajumbe, tusiwatende jeuri, maana kwa kuwatenda jeuri yamkini tutatolewa katika lile shamba la mizabibu. Maana Mungu wetu ni mvumilivu. Mungu wetu alikuwa na uvumilivu wa hali ya juu. Baada ya kuwatuma wale wa kwanza waliuawa. Hawa ni wale manabii wakubwa na wadogo wa Agano la Kale. Lakini baadaye alituma watu wengine, na mpaka leo anaendelea kuwatuma, na hataacha kuwatuma kwa sababu bado wakulima vibarua hawa bado wako katika shamba la mizabibu. Ndugu zangu, huyu Yesu Kristo ndiye yule jiwe la pembeni ambalo waashi walilikataa. Huyu amegeuzwa kuwa jiwe la kwenye kona, jiwe la kwenye pembe. Anasema hili ndilo jiwe ambalo wale ambao wataangukia kwalo watajikwaza, na wale ambao litawaangukia litawavunja tikitiki, yani litawamaliza. Yeye ni jiwe, yeye hana mwanzo wala mwisho, yeye ni wa milele yote. Yeye ndiye Mungu. Alitumwa na Baba kuja kwetu, na alirudi kwa Baba, ameketi mkono wa kuume wa Baba juu mbinguni, lakini atarudi tena kama alivyoahidi. Katika Injili ya Yohana 14 anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, maana nakwenda kuandalia makao, na nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, lakini nakwenda kuyaandaa, alafu nitakuja nije niwachukue. Anazidi kutuonyesha kwamba ahadi ile ya Baba ipo pale pale, kwamba Baba atakuja katika siku msioidhani, Baba atakuja kuwachukua wateule wake. Ndugu zangu, tunajifunza nini katika habari ya hawa wajumbe? Ndugu zangu, tusihukumu. Wale watu walihukumu, waliua na hawakulipa kile ambacho walitakiwa kufanya. Tusihukumu, tusiwahukumu ndugu. Pale unapodhani kwamba unahitaji kuhukumu, hebu jifikirie kama wewe ndiwe ambaye ungekuwa umefanya kosa hilo. Je, ungehukumiwa nini? Injili ya Mathayo mlango wa 7 mstari wa kwanza asema, msiwahukumu ndugu, kwa sababu kazi ya hukumu sio yetu. Msihukumu nanyi msije mkahukumiwa. Pale inapofikia unadhani kwamba sasa unataka kutoa hukumu, hebu jifikirie kama kosa lile lilikuwa ni la kwako, maana kipimo kile kile unachompimia yule ndicho kipimo na wewe utakachopimiwa. Kwa hiyo tujiangalie kadiri ya kuhukumu kwetu. Ahukumuye ni mmoja, ahukumuye ni Mungu. Mungu ndiye peke yake mwenye hukumu ya haki. Sisi hatuna hukumu ya haki kwa sababu tunaona kwa nje, lakini Mungu anaangalia kwa ndani. Sisi tunaona kwa juu juu, lakini Mungu anaona mpaka moyoni. Mungu anaona matendo yetu, Mungu anaona mienendo yetu, Mungu anaona jinsi tunavyotembea, Mungu anakuona jinsi ulivyo. Maana Zaburi 139 anasema, umenichunguza na kunijua. Wewe Bwana wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umejua na wazo langu tokea mbali, umejua na njia zangu zote. Sina neno ni ulimini mwangu niwezalo kukuficha wewe. Mungu anatujua jinsi tulivyo na matendo yetu. Kwa hiyo wapendwa, Kristo aliuawa kwa ajili yetu, na yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, na sisi kinachotakiwa ni kuishi maisha ya toba. Maisha ya toba. Maisha ya Mkristo ni maisha ya toba. Tudumu katika toba, tukae katika toba. Pasipo toba hatuwezi kuokolewa, maana tuna makosa yaliyo mengi sana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya sisi wenyewe na wala kweli haimo mwetu.
Bali tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha kwa udhalimu wote. Ni wakati wa toba. Maisha ya Mkristo yawe ya toba, maisha ya Mkristo yawe ya kuondolewa dhambi, na aondoaye dhambi ni mmoja, Yesu Kristo. Kwa damu yake anaweza kukufutia dhambi. Yeye peke yake ndiye alipewa mamlaka. Katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 19-20, anapoelezea habari za kuzaliwa kwa Yesu, anasema maana huyo jina lake ataitwa Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Dhambi zimewekwa ili afute Kristo kwa damu yake. Pale msalabani Golgotha, Kalvari, alifuta dhambi zako na zangu, na ana uwezo wa kuzipokea dhambi zako na zangu na akazifuta. Maisha ni ya toba. Tukiishi maisha ya toba, tuna uhakika wa kufutiwa dhambi zetu na hatimaye kufika katika uzima. Mtu huyo ni nani? Mtu huyo ni mdhambi. Mdhambi ana wingi wa dhambi, ana wingi wa makosa, ana wingi wa dhambi, amekosea watu. Lakini badala ya kutubu ili aondolewe dhambi zake, kila siku anaongeza dhambi moja baada ya nyingine, anaongeza dhambi moja baada ya nyingine. Anakwenda kanisani anatubu, lakini akitoka, kwa sababu moyoni hapakuwa na toba ya kweli, akirudi nyumbani, badala ya zile alizotubu kwamba zingekomea pale, anaongeza zingine, anaongeza zingine, mzigo unakuwa mzito, mzigo unakuwa mzito, na hatimaye mzigo unamlemea, hawezi kuubeba. Yuko mmoja anayeweza kubeba mzigo wako, naye anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Piga, piga, piga makofi. Piga makofi. Nataka nikuambie hili jiwe walilolikataa waashi ambalo limekataliwa na kuwa jiwe kuu la pembeni, huyo Yesu Kristo ndiye awezaye kuondoa makosa yako, ndiye awezaye kukusafisha, ndiye awezaye kukuondolea mizigo yako, na ndiye anayekupa tumaini la uzima wa milele. Na kwa huyu tunayo ahadi ya kweli, na Mungu ahadi zake ni za kweli kila siku, kwamba tutafika katika uzima wa milele. Bwana Mungu alibariki neno lake. Amen. Asante Baba, asante Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno lako. Asante Mungu, maana umegusa maisha yetu. Asante Mungu, maana tunaona hakika jinsi ulivyotuweka katika shamba hili. Asante Mungu, maana tunaona hakika kwamba kwa kweli vyote ni vyako. Ulivyowekeza kwetu vyote ni vyako. Tulikuja hatuna kitu, na tena tutatoka duniani hatuna kitu. Lakini hivi tulivyo navyo Baba, tumeving'ang'ania kana kwamba ni vya kwetu. Tunashindwa hata kukutolea, tunashindwa hata kukushukuru, tunashindwa hata kukutolea sadaka za dhabihu za mioyo yetu. Baba, tunakusihi utusamehe. Kwa damu ya Yesu Kristo utuoshe, kwa damu ya Yesu Kristo tutakase, ili kwa njia ya Yesu Kristo peke yake basi tusamehe makosa yetu na kupata kibali cha kufika katika uzima wa milele. Samehe baba huyu na mama huyu na mtoto yule, samehe na mzee yule, tusamehe watumishi wako, maana hatukutenda ipasavyo mbele zako. Yawezekana mahali fulani tumekata tamaa, tumepigwa tukachoka, tumedharauliwa tukachoka, tukasahau kwamba wewe umetutuma shambani, tukawaangalia wale wanaotupiga badala ya kuendelea kuifanya kazi yako. Tumekutana na majaribu mengi, lakini Mungu uliyaweka kwa makusudi ya kutuimarisha. Sasa Mungu tunakuomba utusamehe, maana wakati mwingine tumepata hasira, wakati mwingine tumekimbia kazi hii, wakati mwingine tumeasi. Tunakuomba Mungu tusaidie tusiasi, maana wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu unayetupenda, wewe ni baba yetu unayetutunza, na jina lako libarikiwe kwa sababu umetuahidi uzima wa milele. Yesu Kristo Bwana wetu, amen.